Bwana, watu wengi wameweza kumshambulia Hamisa Mobetto mtandaoni pale maeneo ya Instagram kwa kitendo fulani ambacho amekionyesha. Kuna picha fulani ambayo ameiposti pale ambayo kidogo imezua taharuki katika mtandao hadi watu wakamshambulia sana na maneno na comment pia. Ukiangalia comment yake basi comment section ya ile picha imejaa sana watu wanamshambulia. Bwana, najua natamani kuona ni kitu gani hichi ambacho Hamisa Mobetto amekifanya mpaka kushambuliwa. Nakwenda kukuelezea, lakini ningependa uweze kusubscribe, kuna share pia kwa marafiki zako ili nao waweze kuzipata habari zote kamili zinazo trend maeneo ya Instagram, iwe YouTube, TikTok, kote na kuletea burudani na mizuka kama hii, unaambua flow kama hizi ndo za kwenye jamii. Sasa twende kwenye hoja, ni kuwa hivi karibuni tunajua kwa Hamisa aliolewa na Aziz Ki. Bado hajafanikiwa kupata mtoto, lakini Hamisa yupo na watoto wawili, yani wa kwanza wa Diamond Platnumz, wa pili wa Majizo. Kwa hivyo tayari Hamisa ana watoto wawili, lakini Aziz Ki ambao ndo mchezaji wa Yanga hana hata mmoja. Kwa hivyo hii kitaalamu tunaita 2-0. Aziz Ki kapigwa 2-0, lakini ndo hivyo bwana, ameweza kuolewa. Tunajua mapenzi bwana hayachagui na hayaingiliwi. Sasa huyu Hamisa baada ya kuolewa, kwa sasa hivi ndoa yake na kama wiki 3 tu, haijakaa sana hivyo, wiki 3 ikienda sana ni mwezi nadhani. Lakini ikumbuke Hamisa Mobetto kitambo kile hajaolewa, alikuwa anadanga danga hizo enzi za kudanga. Kipindi kile alikuwa kuna mchezaji fulani alikuwa anampenda sana, yani alikuwa anamshobokea, lakini mchezaji yule hamjui. Yani yule mchezaji hamjui Hamisa Mobetto, lakini Hamisa Mobetto anamjua yule mchezaji na anamshobokea kila siku, ana text, ana DM, ana comment, lakini mchezaji yule hamfuatilii. Bwana, mchezaji mwenyewe ni Mbappe. Mbappe nadhani unamfahamu, yu alikuwa PSG, sasa hivi sijui yupo, sasa hivi yupo Real Madrid, lakini kitambo alikuwa yupo PSG, anachezea Ufaransa kama ligi ya nyumbani. Sasa huyu Hamisa Mobetto alikuwa amepagawa sana na huyu jamaa hadi ikafikia time mpaka akaanza akaeka kwenye Insta story yake akasema kwamba ni kweli anampenda kabisa Mbappe, lakini Mbappe hataki kumsikiza wala hataki kumuelewa. Sasa watu wakawa wanasema kwamba Hamisa anapenda sana wachezaji, kwa hivyo akikosa kwa Mbappe basi atapata kwa mchezaji mwingine, na kama kweli basi alipokosa kwa kuolewa na Mbappe akaweza kuolewa na Aziz Ki, lakini angeolewa na Mbappe mtazamaji, hatungelala hapa, sababu anavyopenda sifa huyu Hamisa, basi hatungeweza kulala. Lakini Hamisa mwenyewe tokea kitambo anapenda sana wachezaji, ndio maana akaweza kuolewa na mchezaji mpira. Kuna wengine wanasema hatupendi wachezaji sababu ana sura mbaya. Kuna demo fulani nilimuona hapo mtandaoni amecomment anasema kwamba hapendi wachezaji sababu wachezaji mpira wa kandanda ama mpira wa miguu wana roho mbaya, lakini sio kweli. Mbona wengine wana roho nzuri tu na wana sura nzuri tu bado, ama sura mbaya alafu roho nzuri. Unajua muonekano wa nje si kama muonekano wa ndani. Sasa hivi huyo Hamisa kitendo alichokifanya juzi ilikuwa ni aliweza kumpost tena Mbappe na kumtakia happy birthday, sababu ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya huyu Mbappe, akaweza kumpost tena Insta story yake. Hili ndio lilizua gumzo sasa, watu wengi wakasema kwamba Hamisa tayari kipindi kile ilikuwa inamshobokea Mbappe, lakini ilikuwa hujaolewa, lakini sasa hivi umeolewa na Aziz Ki, lakini bado unamshobokea Mbappe vile vile. Mbona unatuchanganya hapa? Mashabiki wamezidi kucomment sana, akasema kwamba Hamisa ni kama bado anampenda mchezaji huyu Mbappe ambaye anatokea Real Madrid kule, sababu bado anamposti hadi leo. Lakini kwa sasa Hamisa Mobetto bado hajajibu lolote kuhusiana na maswala haya ya yeye kumposti Mbappe. Mbona anamposti Mbappe kama nani yani? Si kama ni wachezaji, mchezaji yupo naye pale Aziz Ki angekuwa anamposti, lakini kwa nini amposti Mbappe? Ama ndio hivi ashaanza michezo yake ya kuchepuka huyu Hamisa Mobetto. Mtazamaji, sijui kiupande wako unadhani vipi, lakini chochote unachofikiria mdondoshee comment kuniambia kwamba itakuwa ni kweli Hamisa Mobetto anachepuka ama ameweza kuposti tu kama mshikaji wake.
Niambie maoni yako yapi kuhusiana na swala hili la huyu Hamisa Mobetto na Mbappe, ikiwemo mpenzi wake Aziz Ki.